Uone baby, ni zawadi yako.
Yes, video mpya ya Eric Home alikuwepo kwenye Friday Night Live muda huu wakati tunacheza katikati, ilishia katikati, sasa tumebidi tuimalize yote. Audio imetengenezwa pale MJ Records. Shout out sana kwa Daxo Charlie na Kayla.
Na video
Video imetayarishwa na director Eddie, huyu hapa kwenye Friday Night Live leo.
ambaye ni huyu hapa. Nipo naye hapa.
Director Eddie mara mwisho ulimuona kwenye FNL alikuja na Mbwa Koko ya Mr Blue na alikuwepo mundani na Mr Blue wakati wanatambulisha Mbwa Koko. Niko na Kalisa. Kalisa is back in Tanzania, yuko Tanzania, alishinda Mr Africa International mwaka 2018. Walikuwa Nigeria na baada ya kutoka Nigeria, mchukua mic kutoka kwa nani Kalisa.
Ndio.
Baada ya kutoka Nigeria, Kalisa alienda South Africa kwa ajili ya kushoot tangazo. He's back right now in Bongo. Kalisa, karibu sana kwenye show.
Nashukuru sana bwana.
Au sikutakiwa kusema kwamba unaenda South Africa kwa ajili ya tangazo?
Ah, mna.
Fresh eh?
Nyumbani hapa, kwa hiyo hamna ambacho kinafichika.
Ah, okay. Kalisa, karibu sana kwanza kwenye show.
Nashukuru sana.
Welcome back home Tanzania.
I feel good. I feel good. So good.
Shindano ambalo umeshinda la Mr. Africa walikuomba uende toka mwaka 2006 haukwenda, mwaka 2007 haukwenda.
Yeah? Kweli.
Ulikuwa hauko tayari kinini? Kilugha, kimuonekano, kinini?
Kwanza nadhani Mwenyezi Mungu tu, labda ningeenda kipindi hicho nisingeweza kushinda kwanza, lakini kiupande wangu mimi nilichelewa kuona mwaliko wa kwanza.
Yeah. Aha.
Kwa hiyo wakati nimeona like na kama mwezi mbele mashindano, kwa hiyo nikajua kabisa hata nikifanya chochote siwezi kushinda.
Ndio.
Mara ya pili sikuenda kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya kiukweli kabisa, yani kutafuta ticket nini vitu vingi vingi, nikaona yani afu kila mtu unayemwambia anakwambia huwezi shinda.
Ndio. Na wewe sasa hata passport ulikuwa una. Ya kawaida tu mzee wangu bwana.
Ah, mzee na kwa hiyo kila mtu anayekwambia bwana huwezi shinda bwana, utashinda wewe kwa Kiingereza gani?
Mara ya tatu ulikuwa umejitayarisha kinauli kila kitu.
Ilikuwa ngumu, lakini I said to myself I need this. Hii haiwezi kuja mara tatu nikaacha, yani this time lazima niende na thanks God we here.
Yeah.
Yeah man, yeah.
Tanzania stand up.
Sikuelewa ulishindaje considering kwenye definition ya body definition mikato, kuna watu ambao walikuwa wamekuzidi kwenye mikato pale.
Very true.
Yeah. Kwenye rangi kuna wengine ambao walikuwa weusi zaidi kuliko wewe, umeshaelewa eh? Labda uko na rangi yako inang'aa kidogo, labda ulikuwa unaonekana zaidi.
Na Afrika
Kwenye urefu ulikuwa umekuzidi urefu.
wako walinizidi.
Yes, kwenye upana na ukubwa wa mwili kuna wengine ambao walikuwa wamekuzidi pale.
Walinizidi.
Sasa sikuelewa ulishindaje pale?
Swali zuri sana.
Walitumia category, walitumia vigezo gani?
Walikuwa wanatumia vigezo, walikuwa wanatafuta mtu mwenye muonekano. Muonekano kwanza, pili mwenye influence, mwenye nyota,
Yeah.
na akili pia. Kwa hiyo ambao nimewashinda kwenye vitu vingi. Kwanza mtu mwingine ukimwangalia ana body nzuri, yani tall, ana mwili ambao umekatika, lakini ukimwambia simama hapa, ukimpa tu mic anaanza kutetemeka, kuongea hawezi, kwa confidence la kwanza ilikuwa nakosa.
Yeah. Noma kweli mwanangu.
Wengine walikuwa kwenye maswali walikuwa, however ilikuwa ni Kiingereza, unajua nchi nyingine Kiingereza ni lugha yao ya kwanza. Sisi mimi nimesoma St. Kayumba, au sio?
Mm.
Lakini mimi na confidence sana. Mimi nimezoea makamera ya maisha yangu yote, nipo kwenye makamera. Kwa hiyo nimezoea sana hivi vitu.
Ah, najua.
Kwa hiyo maswali walikuwa wanashindwa wengine, alafu mimi nimeenda peke yangu, unajua kule
Baba.
Mm.
watu walienda na familia zao, watu wameenda 7, 6.
Bwana.
Kwa hiyo ile tu kuwa peke yangu, kila mtu alikuwa mshikaji wangu.
Yeah.
Ukiangalia hata kwenye page za wale washiriki, most of the time wako kwenye room yangu mimi. Yani room yangu mimi muda wote iko full na washikaji.
Mm.
Kwa hiyo judges pia walikuwa wanaangalia kwa nini mshikaji na wengi wenzake wanampenda sana, hata tukitoka out yani mimi nafuatwa sana na mimi kuliko watu wengine.
Unavutia zaidi watu.
Yani mimi nikitokea nikaa na wale, japokuwa kuna vitu vingi wamenizidi, lakini watu wanakuja tu kwangu yani.
Da. Mm. Yeah.
And maswali nikafanya vizuri, kwa hiyo nimeshinda.
Hata Instagram pia post za kwenye ile alikuwa akiposti, ukienda picha ambayo kapostiwa Kalisa unakuta comment 3000, wale wengine comment 17.
Kalisa.
Afu nilikuwa verified.
Eh
Afu nilikuwa
Umeona bwana?
bana.
verified, kwa hiyo yani uzito.
Hiyo.
So Kalisa ana confidence anaweza akang'oa hata bebe zinazoongea Kiingereza na yeye Kiingereza akijui. But anyway, tuko na Check Bob kwenye Friday Night Live, alisajiliwa hivi karibuni Dream City ya Young Dee, Young Dar es Salaam. Noma kweli, pia ndo ngoma mpya ya Young Dee kwenye Friday Night Live. Nimepatia kusema alisajiliwa
Vizuri kabisa. Yeah.
hivyo yani kwa ada kubwa sana.
Umeona bana, Dream City.
Na tuko na CEO pia.
Tuko na CEO wa Dream City, Young Dee.
Asante sana.
Young Dar es Salaam.
Asante.
Noma kweli, the video is out, ataiperform baadaye baadaye. Nazungumza naye kuhusiana Young Dee, muziki wake lakini pia biashara. Hivi karibuni nimegundua kwamba katika ngoma toka Bongo Bahati Mbaya kutoka show zimekuwa chache. Young Dee, hujitumi vya kutosha kwenda mikoani kukamua hizi ngoma, kuhakikisha kwamba unatengeneza pesa kwa 100% katika hizi hits ambazo unakuwa nazo kwenye radio na kwenye TV. Nataka kujua kitu gani kinakukwamisha wewe kusafiri zaidi, kuwa nje ya Dar es Salaam zaidi katika swala zima la utafutaji pesa?
Nijibu sasa hivi? Nadhani ni kama unavyojua, unajua nimekuwa nikifanya mziki katika uongozi almost miaka yote nimekuwa chini ya watu, unajua.
Yeah.
So sijui unazungumzia kipindi gani, lakini toka nimekuwa na Dream City kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 nadhani. So kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana ndo pale unaweza ukaniambia kama kuna vitu gani ambavyo nimeshindwa kuvifanya ambavyo nilikuwa natakiwa nivifanye miaka yote huko nyuma.
So hilo tatizo utalisolve sasa hivi, si ndio?
Yeah, sasa, yeah. So thank you, naona napata kama kwenye box la maoni nimechukua hiyo. Thank you. Yeah.
Kitu kingine tofauti ambacho nakiona 2019 lakini pia mwishoni mwa 2018 kwa Young Dee ni muonekano wake. Awali mlikuwa mnalalamika muonekano wa Young Dee, wengine wanasema anavaa mashuka, alikuwa anavalishwa tofauti na anavyotaka yeye na Q-boy na issue zingine kama hizo.
Ndio nilipata malalamiko.
But check right now Young Dee anavyovaa.
Ah, Kinyamwezi.
Umeshaelewa? Sasa hivi naye anakupangilia.
Mwenyewe tu. Mwenyewe tu. Chikibabu sometime anapigaga simu moja ananiambia bwana, hakikisha huko tunapoenda huko tunatisha.
Bwana kuna mkate.
Maana yule mtoto Sam Misago siku hizi ana midosho mingi sana.
Yes.
Tumkalishe. I'm kidding.
Bana, nilikuwa sitaki kuiongelea hii issue kabisa, lakini producer wangu amenikumbusha na ameomba Young Dee aiongelee.
Issue gani? Ipi hiyo mzee wangu?
Wiki iliyopita tulikuwa tuna binti anaitwa nani?
Ah, na Laisa yule.
Alikuwa tuna binti anaitwa Laisa ambaye alikuja akawa analalamika kuhusiana na Young Dee.
Oh.
Ndio.
Alilalamika Young Dee, samahani, najua kwa hutaki kuizungumzia hii issue but kwa sababu ni producer amekumbuka kitu ambacho kilitokea wiki iliyopita, kwa alikuwa anataka muendelezo wake, and he's like, huyu dada alikuja kweli Laisa akasema kwamba one time alishawahi kukupa nguo na ulivaa ukapendeza sijui mara mbili, lakini ilikuwa ni ngumu sana kulipa na
Michomoko. Akimvutia uzi.
akuvutia uzi.
No, yeah, unajua kweli nimesikia hiyo story afu kweli unajua nilikaa na niko unajua niliposikia hiyo story nilikuwa nimewasha TV alafu nikasikia sehemu ya mwisho inasema kwamba bwana themanini kwa wote ambaye ametokea kuhusu Young Dee. Ndio sehemu ya mwisho nimeanza kusikia. Sasa I was like, what's really, yani nikawa nataka kujua, niko curious, nataka kujua nini kinaendelea. Sasa hivyo niambia kweli namfahamu kweli huyo Sister Dua anaitwa Laisa. Big shout out popote ulipo, samani kweli najua nilichukua vyake. Na kweli nilipita navyo na unajua kuna lakini sasa muda umepita.
Aye paka rapa.
And I promise nita nini ndio sababu mawasiliano nimepoteza pia ni muda mrefu. So nitachukua namba yako kwa Sam hapa alafu tutamalizana kibali, yani sorry, yeah. Of course najua kweli. Na kuna mjua yani siwezi mimi ni OG, siwezi kumkataa. Namjua kweli.
Bwana Chief Executive Officer wa Dream City bwana anaongea kikubwa sana sasa hivi.
Ongea kikubwa sana mpaka ananiogopesha.
Ah, hiyo kamalisha tena sasa mimi nauliza nini tena mzee wangu hapa?
Young Dee anajiita OG leo.
Ile ilikuwa miezi mingapi imepita? Kipindi kile
Muda zamani sana. Huyo mnapofahamiana naye ni miaka almost miwili au mitatu iliyopita. Zamani ni muda mrefu sana. Of course ni zamani, nisha zamani. Sisi sijaona toka kipindi cha
Japokuwa kweli.
Dream City haiwezi kufanya hivi.
yani sorry, kipindi cha Dream City. Hicho kipindi cha King Cash.
Kilikuwa ni kipindi cha njaa.
Bwana maji ya shingo hiyo. Hatari.
Tutaona tutafix itaisha hilo swala.
Basi.
Yeah.
DDSM.
Bwana Young Dee amekubali anadaiwa na atalipa.
Yeah, nakubali. Yeah.
Baada ya 2019 tunaona the different Young Dee bana.
Kabisa.
For this we tunasema hongera sana bana.
Yaani mimi bwana kabisa. Yaani mimi naomba nimpe hongera favorite ex wa Tunda. Au vipi bwana?
Bana, tuko na Check Bob, sasa hivi anakabiliwa na comment za hatari sana kwenye IG yake. Nitakuja kuzisema hizo baadaye hizo comment. At the same time niko na Kalisa, niko na Young Dee. Stay tuned kwa ajili ya performance yake. 2019 is going to be a big year kwa ajili ya Young Dee, Young Dar es Salaam. So stay tuned for that. Baada ya short break tunarudi.